Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Harriet Alex. Napenda kumshukuru Mungu nilikuja hapa. Hii ni mara ya nne na kanyaga kwenye hii madhabahu. Mara ya kwanza nilikuja hapa nilikuwa kama maiti. Nilikuwa natembea najiona kama nimekufa, natembea naona maiti yangu inatembea, sijiwezi kwa chochote. Kila ninachokifanya hakiendi, kila ninachojaribu kugusa kinagoma. Mpaka nimekata tamaa, natembea tamaa kunywa sumu au kufanya chochote kile ili mradi tu nipotee kwenye ulimwengu. Lakini namshukuru Mungu, siku ya kwanza nimekuja hapa baba akanigusa Jumapili. Siku hiyo hiyo nilipoondoka, ile hali ya kujiweka potea, nikajisikia vizuri, nikawa na amani, nikawa nawapenda watoto wangu, nilikuwa nawapiga kiasi cha kwamba mpaka majirani walinichukia. Nikatokea hapo maisha yangu yakawa ya ovyo ovyo. Lakini baba aliponigusa, ilikuwa Alhamisi mara ya pili, maisha yangu yakabadilika. Nikatoka hapo, kila ninachokigusa kwenye maisha yangu kinaenda.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Nilikuwa sina nuru, namshukuru Mungu sasa hivi nina nuru. Halafu adui yangu aliyekuwa ananitesa kwenye maisha yangu, nilibahatika kukutana naye ana kwa ana. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa sitegemei katika maisha yangu kama ananifanyia kitu kama hichi hapo. Na nilipomuona Yesu alinipa ujasiri. Yaani Mungu amenipa ujasiri wa ajabu. Sasa hivi yeye ananiogopa mimi, wakati mimi ndo nilikuwa namuogopa yeye.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa, anazidi kunitetea. Na wiki iliyoisha ya wiki ile inayofuata ambayo inatoka inakuja hii, nikutana na mume wangu alinitelekeza miaka 5, lakini baadaye kukutana naye kwenye maeneo ambayo nafanya biashara. Amechoka, haamini kama nakutana na mimi, maana nilishaisha kufa. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Mwenyezi Mungu awabariki, awabariki watumishi wa mahali hapa kwa kunipokea kwa ukarimu na kwa kunihudumia na kwa kunifariji. Namshukuru Baba pia azidi kukuinua viwango vya juu, karama ulionayo aiongeze mara 100. Sikutegemea kama nitakuwa tena Harriet, maana sasa hivi mimi ningekuwa marehemu. Yaani ningekuwa marehemu kabisa. Yaani sikutegemea. Na watoto wangu wanaendelea vizuri, darasani wanafanya vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu. Baba hazidi kukuinua na kanisa hili lizidi kuinuka zaidi na zaidi.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Asante.
Mungu akutendee zaidi.
Amen.
She says that she's here to thank Jesus for the great miracles that Jesus has done in her life. When she came here for the first time, she came the way she was, she was like a walking corpse. And also she was hating her children for nothing and she used to beat them. But when Daddy touched her, her life changed. Now she's having good health. She also used to fear her enemy, but now the enemy fears her when they met. And she also met with her ex-husband that she didn't expect that they are going to meet. Glory be to Jesus.